Azam TV kama unavyoona hapo, sisi ndo kiboko yao nchi hii. Hakuna anayetuweza na inawezekana ikawa East Africa hakuna anayetugusa. Bana, jama la basi nilikwambia nitakuja kwenye kambi ya Yanga. Hapa ni Manzese. Hapa ni Manzese na hapa mashine. Mpogolo, njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu. Na hapa kama unaona mashine imetulia, mtambo umetulia, unasubiri kwenda zake kwa taifa. Huyu ndugu yangu Mpogolo. Huyu Mpogolo ni kwamba ikipigwa penati mara nyingi ndugu yangu huyu Yanga wakipata penati mechi yoyote, angalia kwenye benchi wa Gakai anakimbia. Unakimbia nini kwenye benchi penati kitu?
Mimi unajua penalty kidogo huwa nakuwa na shock katika roho yangu na kuwa nahisi kwamba kuna kupata na kukosa. Sasa anapokosa naweza nikaanguka nikazimia pale. Sasa nakuwa naharibu benchi zima yani kwa ujumla.
Vipi, naona unaandaa mambo ya baadaye. Hebu neno lolote tu kuhusu mashabiki wako, maanake leo sio mchezo.
Mashabiki wangu naomba waje kwa wingi, wale maadui zetu kuwafunga Al Ahly, sio kusema kwamba ndio wameifunga Yanga. Yanga na Simba tunajuana mbinu zetu na uchezaji wetu. Hakuna jipya, hakuna nini. Leo waje waone mambo mengine mapya kabisa, wategemee kama vile AS Vita ilivyofanya mauaji kule. Unajua mwenyewe.
Subiri, kuna neno mliongea nimelipenda. Yanga na Simba mna,
Tunajuana.
kwa hiyo Waarabu ni timu nyingine wale.
Nyingine Waarabu wametoka kwingine kule kaskazini kule. Sio Afrika Mashariki.
Kwa hiyo nyinyi mnajuana.
Tunajuana.
Kwa hiyo leo yani leo mnaanza upya.
Leo tunaanza upya. Ule ukurasa wa siku ya ile ya siku ya Jumanne umeisha, ule umeisha siku ile baada ya dakika 90. Baada ya pale ndio maana hata kufanya sherehe wanajua kuna mzigo baadaye siku ya Jumaa kama ya leo.
Bale, huyo ni Mpogolo, yupo kwenye benchi la Yanga pale siku zote, akipigwa penati anakimbiaga. Mashine kama unavyoiona iko sawa. Inasubiria muda isogee nyuma ikapakie wachezaji. Nitaendelea kukupa matukio yote kwenye kambi ya Yanga. Siku hizi teknolojia imebadilika. Kambi ya Yanga, kambi ya Simba, unaenda tu tofauti na zamani. Hapa ni parking tu, basi limepaki. Lakini hoteli ambao wako Yanga kama unavyoiona ni wako Neverland hapa siku zote ambapo unafikiaga hapa. Hapa ndo wako Yanga, unaona kwa mbali pale namuona Mwinyi Haji, Mwinyi Haji naona hata kuwepo Buswita. Hapa ndo Yanga wapo. Kwa hiyo leo msikose kuja uwanjani, kinatamka. Kwa hiyo hapa ni Manzese. Baadaye kutakuwa na mtanange mkubwa kabisa. Na kwa nataka niwape studio, hebu jaribu kuendelea na mtanange wa leo kuchambua chambua. Mimi nitaendelea kukupa kila kinachotokea hapa kwenye kambi ya Yanga.